Tuanze na taarifa hii ya Jumapili ya mwisho ya mwaka 2025, ambapo huku taifa likiadhimisha Jumapili ya mwisho wa mwaka, viongozi wa makanisa wametoa wito wa amani, umoja na utangamano wa kitaifa, huku Kenya ikijiandaa kwa kipindi kijacho cha uchaguzi, huku shughuli kampeni za uchaguzi zikitarajiwa kushika kasi mwaka 2026 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukikaribia. Viongozi wa kidini wanawahimiza Wakenya kukumbatia mazungumzo, uwajibikaji na kuheshimu utawala wa sheria. Catherine Imuraget anatuletea taarifa hii.
Mnamo tarehe 28 Disemba, Jumapili ya mwisho ya mwaka 2025, Wakristo kote nchini walikusanyika makanisani huku madhehebu tofauti yakiendesha ibada za mwisho wa mwaka. Jijini Nairobi, makanisa yalirekodi idadi kubwa ya waumini wake waliohudhuria katika maombi, kutoa shukrani na kutafakari. Katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi, waumini walikusanyika kwa furaha kwa misa takatifu. Huku hayo yakijiri katika kanisa la Holy Saints Cathedral, waumini walifika kwa wingi. Akiongea na KTN, Mwasisi Evans Omolo alisisitiza hitaji la amani wakati nchi inapoingia katika kipindi cha siasa kali.
Our call for everyone across the leadership spectrum is that may we step into 2026 with a confidence to be one indivisible people.
Pia alivitaka vyombo vya usalama kufanya kazi kwa karibu na jamii.
That as we get into 2026, that our security agencies must work together with the people so that we reduce hostility between police officers or security agencies and the people by promoting community policing and ensuring that the criminal justice system is not abused to hurt people who ordinarily are innocent and are exercising their constitutional rights.
Kwa upande mwingine, askofu mkuu wa kanisa Katoliki Anthony Muheria alizitaka familia kuendelea kuonyeshana upendo na kujaliana.
Tulinde familia zetu, tuanze kuweka sisi kama akiba katika familia, uzoefu wa kukaa pamoja kama familia.
Mwaka wa 2025 unapokaribia kuisha, ujumbe unabaki wazi: amani, umoja na uwajibikaji ili taifa lisonge mbele. Catherine Imuraget, KTN Nairobi.